Residents of Tausa and Ndomo villages in Taita Taveta County are living in fear after lions, believed to have strayed from Tsavo East National Park, attacked and killed several goats. The attacks have left many families struggling, with livestock farmers saying their animals are their primary source of income.
Sisi hapa wakazi wa Tausa tunasumbuliwa sana na wanyama wa pori, wamezidi. Kwa sasa tumesumbuliwa sana na simba. Simba anamaliza mali yetu tangu wiki iliyopita mpaka sasa, mpaka jana. Watu wa wildlife wanakuja, lakini hawezi fanya chochote wala hawezi shika huo mnyama anaitwa simba.
Tumekuwa na simba hapa, na hawa simba si mmoja, walikuwa kadhaa na wameua mifugo wengi sana. Nafikiri kufikia sasa zinapita karibu zaidi ya 50. Watu wamepoteza ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika. Sasa simba hawa KWS wanakuja, wanafyetua fyetua vitu vyao, wanarudi usiku huo, simba anavamia boma fulani. Jana wamekuwa hapa juu. Hili inatia wasiwasi sasa. Imesemekana hawa simba wamepanda hii mlima ya Mbololo. Hii mlima ya Mbololo iko very cool. Pale kuna miti, kuna nyani, kuna tumbiri na nasikia simba wanapenda sana hiyo. Sasa wakiingia huko juu hawatoki. Na juzi na jana wamelalia huko juu.
Nasikia hawa simba ni karibu wanne na wako na watoto sita na wamepiga kambi hapa na hawajaenda mbali. Saa hii watu wakichunguza wamepanda hapa juu mlimani na wako hapa.
Residents are now calling on the Kenya Wildlife Service to immediately remove the lions before more livestock is lost and human lives are put at risk.
Tunaomba serikali KWS wachukue majukumu yao, watoe hawa wanyama mara moja. Sisi Wataita hatuna ile hamaki ya kuwa wanyamapori na hatuwezi kuwa wanyamapori, lakini wakitaka tuwe tunapambana nao tu, lakini sisi hatuna hiyo tabia. Tungependa tu benefit kutoka kwa wanyamapori tupate faida, wakati KWS wanapata faida na sisi tupate faida.
Na sisi wakaaji wa Tausa tunaomba serikali ingilie kati ili hii shida ya wanyama wa pori wanaotusumbua waishe. Serikali ikiingilia kati, hata sisi wananchi tutapata mwelekeo mzuri na tutapata faida za hawa wanyama.
Ngolia Ward Member of County Assembly Jones Maghanga has urged KWS to act swiftly, pledging to follow up the matter until affected residents receive justice and compensation.
Watu wa KWS tunataka muwajibike. Watu wa KWS, madirectors ni marafiki zangu nyinyi, tunajuana. Muje Ngolia, mulete nyumba ya kushika hizi simba, ama sisi wenyewe tutaketi, ndugu na marafiki, tuone hizi simba tutazishughulikia vipi.
Human-wildlife conflict remains one of the biggest challenges facing Taita Taveta County, with delayed compensation for victims continuing to fuel frustration among communities. Gabriel Mokoma, Ngolia, Taita Taveta.